Mwenge wa Uhuru safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla hatujazungumza kuhusu mradi huu, naomba tumkaribishe Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Momba ambaye tuko naye toka asubuhi, kiongozi mwakilishi wa wananchi. Na tunafahamu miradi hii pia naye amekuwa akizunguka huku na kule kubisha milango mingi kwa ajili ya fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii. Mheshimiwa mbunge, karibu hata kwa kifupi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii ya elimu.
Naomba tusaidie kufikisha salamu hizi kwa Dr. Samia Hassan Suluhu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miradi yote ya maendeleo ambayo anaendelea kutupatia na fedha nyingi ambazo amezishusha ndani ya jimbo letu la Momba. Nitumie nafasi hii kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake. Mahali pote ninapopata nafasi ya kugonga milango kwa ajili ya kuomba pesa za maendeleo kwa ajili ya wananchi ya Momba, wanatusikiliza na wanatupatia, na ndio pesa ambazo unaona zimekuja. Lakini pia nitumie nafasi hii kumuomba mkurugenzi wetu wa halmashauri. Kuomba pesa ni swala lingine na kusimamia ni swala lingine. Ili pesa ambazo tunaendelea kuziomba kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ziweze kuleta tija na kukonga mioyo ya wanamomba ni pale ambapo zitasimamiwa kikamilifu. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru sana wapendwa wananchi, nawashukuru sana kwa heshima kubwa kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa ajili ya kuja kuuraki mwenge wetu wa uhuru. Mwenge wetu wa uhuru una mambo mengi, na waasisi wetu walipouasisi mwenge walikuwa na mambo mengi na nia njema, ni pamoja na kuleta matumaini mahali ambapo matumaini yamekosekana, kuleta heshima mahali ambapo watu wameonekana kudharauliana, na mambo mengine mengi mazuri. Ninawapenda, ninaendelea kuahidi utumishi mwema uliotukuka.
Wa Uhuru oye! Mtungwa safi. Nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa salamu hizo nzuri sana kwa niaba ya wananchi ambazo pia zimejaa shukrani na pongezi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufuatia uletaji wa fedha kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo ndani ya jimbo hili la Momba na halmashauri yetu ya wilaya ya Momba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuja kuona utekelezaji wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa pamoja na chumba kimoja cha ofisi katika shule yetu ya msingi Mtungwa ambayo ilipokea fedha hapa milioni 45. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepita kwenye nyaraka hatua kwa hatua, lakini pia tumepita kwenye jengo lenyewe kuona miundombinu namna ambavyo mmetekeleza jukumu hili katika ujenzi kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria na miongozo ambayo inaongoza katika utekelezaji wa jukumu hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa unyenyekevu mkubwa sana tumewaita pale, tumewaeleza kama viongozi mambo ya msingi ambayo tumeona yanahitaji kufanyiwa marekebisho kwa ajili ya kuhakikisha tunaendelea vizuri kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwa ni pamoja na mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lengo la kuletwa fedha hizi ni wanafunzi wapate mazingira rafiki ya kujifunza na kufundishia kwa walimu, lakini pia ni uboreshaji wa miundombinu kama ilivyo dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na katika kulizingatia hilo na mahitajio kama ilivyoelezwa hapa kwenye taarifa ya mradi, Mwenge wa Uhuru utayafungua madarasa hayo. Yale ambayo tumeelekezana kama viongozi, ni imani yetu yatatekelezwa kama ambavyo tumekubaliana, na sisi tunaendelea kuamini ninyi viongozi katika kusimamia hayo, na Mwenge wa Uhuru upate taarifa. Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe.
Makofi mengi na vigelegele. Jiwe hili limewekwa hivi. Ujenzi wa madarasa na ofisi katika shule ya msingi Ntungwa umezinduliwa na ndugu Godfrey Eliakim Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 1 Septemba 2024. Mwenge wa Uhuru oye!